Moja kati ya story ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Marekani ni kuhusiana na hii hapa ambayo inamhusu msanii Jason Derulo, na hii ilianzia kwenye moja kati ya website ambayo inaitwa Celebrity Net Worth, yani pesa ambazo wanamiliki watu maarufu wanaweka hapa utajiri wao. Sasa hii blog iliandika utajiri wa msanii Jason Derulo na aliandika Jason Derulo net worth is 15 US dollars, yani 15 million US dollars, dola milioni 16 ndio utajiri wa Jason Derulo kwa sasa hivi. Sasa moja kati ya watu ambao wanajihusisha na mambo ya cryptocurrency hapa huyu jamaa anajiita Crypto Ninja. Yeye anajihusisha na mambo ya kutrade kwenye crypto huko, nadhani watu wanaelewa. Sasa huyu jamaa alikuja akaandika kama alikuwa anashangazwa na pesa ambayo Jason Derulo anatajwa kwamba ndio utajiri wake. Huyu jamaa amekuja kuandika I will not call 15 million rich as fuck. Umeona, yani siwezi nikaita milioni 16 dola kwamba ni utajiri mkubwa. Akaja kusema most of us cryptos folks have way more than 15 millions. Umeona? Yani akawa anasema kwamba sisi ambao tunafanya haya mambo ya crypto tuna pesa ndefu zaidi kushinda hizi. Kwa hiyo yeye hii milioni 16 hawezi kuita ni pesa ndefu. So watu wame screenshot hii na kuipeleka Twitter na inaonekana imesambaa sana, na Jason Derulo ameiona na amekuja kujibu hili hapa. Amesema another joke, yani utani mwingine. Amemjibu sasa huyu mshikaji, lakini kwa kumuonyesha proof nyingine ambayo maybe alikuwa haijui. Derulo akaja kumjibu mshikaji kwa kuandika I get at least 5000K per show and I do 15 shows month. Akiwa na maana kwamba anapata pesa za Kimarekani dola 500,000 kwenye kila show na anafanya show 15. Derulo akaendelea kwa kusema 1.2 million per social media brand deal per post and I write all songs. Yani ikiwa na maana kwamba anapata 1.2 million per social media post kwenye kila post ambayo anaipost kwenye mitandao ya kijamii kama anakuwa anapromote kitu. Kwa hiyo ni pesa ndefu unaona. Akaendelea kusema 35 million monthly listeners every month at least. Yani anapata zaidi ya wasikilizaji milioni 35 kwenye kila mwezi. Umeona? Na akasema at least 2.5 billion views on YouTube every month. Yani anapata bilioni 2.5 watazamaji kwenye YouTube yake kwa mwezi. Akamaliza kwa kusema Rocket Car Wash, the list goes on and on, but I will let you post that from your mom's basement. You do math. Yani akiwa na maana kwamba ataishia hapa na atamwacha huyu kijana aliye comment hiyo au aliandika huo ujumbe akalculate ama apige mahesabu kwenye hizo pesa alizomtajia, aweze kujumlisha kwa mwezi anapata pesa ngapi. Kama amemtajia tu anapata pesa fulani kwenye show, anapata pesa fulani kwenye mitandao ya kijamii, anapata pesa fulani kwenye views anaopata YouTube pamoja na streamers, lakini pia kwenye kila post anayo brand kitu chochote anaingiza pesa hizo ambazo nimekutajia. So jamaa apige mahesabu alafu aone hiyo pesa walioandika hapo ni sawa na net worth ya Jason Derulo. Kwa hiyo hapa kitu ambacho anajaribu kukimaanisha Jason Derulo ni kwamba hawa wanaoandikaga net worth waga waelewi exactly ni shingapi msanii anaingiza. Kwa hiyo amempa tu mahesabu madogo ambayo huyu kijana alikuwa anasema kwamba yawezekana watu wa crypto wanaingiza pesa ndefu kuliko Jason, basi wapige mahesabu alafu waone yeye ni shingapi anaingiza, alafu ndio aweze kubishana naye. Na haya anayafanya akiwa kwenye chumba ambacho ni basement kwenye nyumba ya mama yake. So amemtukana ki design fulani hivi. So niambie kwa upande wako, unahisi watu wanaofanya crypto na wasanii kweli kuna utofauti wa pesa? Lakini pia tusijudge sana. Kama ni msanii mkubwa inawezekana anaingiza pesa ndefu, lakini kwa wasanii wengine nahisi kama watu wa crypto waga wanaingiza pesa ndefu zaidi. So niambie wewe kwa upande wako, unahisi Jason Derulo na huyu mshikaji alichoambiwa inaweza kawa ni sawa? Jason Derulo kwa pesa anayoingiza labda ni ndogo kushinda hawa watu. Kama wewe ni mpenzi ama mfuatiliaji wa mambo ya crypto utakuwa unaelewa zaidi. Nitakuwa natazama comment yako hapo chini. Mimi ni Lil CK, thank you for your time, thank you for watching.